Ni mara nyingine tena, karibu kwenye Teknolojia 360. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu hapo chini usubscribe ili usipitwe na makala nyingi na trick nyingi kutoka kwenye chaneli hii. Leo hii nitakufundisha namna ya kutumia WhatsApp zaidi ya tatu katika simu yako. Tumezoea kutumia WhatsApp Messenger ambayo ni official, ambayo inapatikana Play Store, lakini muda mwingine unaweza ukawa na namba zaidi ya tatu, namba zaidi ya nne, na zote unataka ziwe zina WhatsApp, inakuwa ngumu. Leo hii nitakufundisha namna ya kutumia zote nne kwa pamoja. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kudownload hii iliyopo Play Store ili iwe ya kwanza, alafu nitakufundisha namna ya kudownload nyingine tatu ili uwe nazo nne. Sasa ni rahisi, unachotakiwa kufanya kama unavyoona mimi hapa kwanza nazo nne. Unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda kwenye website moja hivi, website ya developer. Hizi release ni unofficial, sio zile ambazo WhatsApp wenyewe wanatoa. Hii ni Mwarabu mmoja huwa anazitengeneza mwenyewe. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea gbmods.co. Usiogope kama huwezi kutype hii link utaikuta kwenye bio hapo. Hii link utaikuta kwenye description hapo chini. Andika gbmods.co. Ukiingia hapa utakaribishwa na peji moja ya Kiarabu. Kama hujui Kiarabu na kama unatumia Google Chrome, kwa chini hapo utaletewa ambacho kinaweza kukusaidia kutranslate. Kwa hiyo utabonyeza Arabic, kutoka Arabic kwenda English, utabonyeza English hapa na page inaweza kuwa translated. Sasa mimi kwa mimi nimeizoea, kwa nitabonyeza tu hapa GB WhatsApp. Tafungua hii article. Nikifungua hii article nitaisubiria kidogo isome. Ina matangazo mengi, jitahidi yasikuchoshe. Kwa hichi Kiarabu utashuka, inategemea sasa unataka WhatsApp gani. Kama unataka zote tatu ambazo nimekwambia, utadownload zote tatu hapa. Zitakuwa ni APK tofauti, utadownload zote tatu. Lakini kama unataka moja tu, utachagua. Anatoa WhatsApp tatu, kuna WhatsApp Plus, GB WhatsApp 3, GB WhatsApp Plus, pia kuna GB WhatsApp peke yake. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe unataka ipi. Zote ni zile zile, sema zinatofautiana majina na zote zinaweza zikatumika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitachagua labda niseme na download GB WhatsApp 3. Kwa hiyo nitabonyeza hapa download. Ukibonyeza download utapelekwa kwenye ukurasa mwingine. Huu ukurasa pia utakuwa na neno download, utabonyeza neno download, utapelekwa Mediafire. Ukipelekwa Mediafire hakikisha tu kwamba una MB zinazozidi 34. Ukifika hapo unatakiwa ubonyeze download. Ukibonyeza download basi itaonekana kwenye, utaulizwa do you want to download, kwa hiyo lazima ukubali. Ukishakubali basi itaanza kuwa downloaded. Kwa mimi nayo, kwa hiyo haina haja kuidownload, kwa hiyo nita cancel tu, mimi nayo tayari, lakini nitakuonesha namna ambavyo tunaweza tuka install hii kitu. Basi ukishaipata hii kitu unatakiwa uje kwenye download zako hapa. Ukishafika kwenye downloads hapa utaikliki. Kwa hiyo ukikliki itakuuliza do you want to install, kwa hiyo utabonyeza install, basi ita install. Ni hivyo tu, ni rahisi. Lakini kitu cha kukumbuka ni kwamba ukiwa una simu mpya ya Android, mara nyingi sana huwa wanatuzuia kuinstall application ambazo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kwenda kuruhusu. Sasa inategemea kwanza na wewe inategemea kwanza na wewe unatumia application gani, unatumia Android system version gani. Kwa hiyo kwa Android system zinatofautiana sana, lakini unatakiwa uende kwenye settings alafu ualau application ambazo hazitoki Google Play Store pia nazo uzialau kuinstall. Ukishamaliza hivyo basi ni kama WhatsApp nyingine, utaifungua alafu utaandika namba, utasubiria wakutumie message alafu umemaliza. Kwa hiyo kama una namba 4 utaanza na namba moja moja kwa kila APK utakayokuwa una download. Ni hivyo tu kwa leo. Kama umeipenda video hii usisahau kushare, usiache kusubscribe hapo chini. Kuna makala nyingi sana na video nyingi sana nzuri zinakuja. Ni sisi Teknolojia 360, tutafute kwenye social networks zote tupo. Kama una swali usiache kuliacha hapo chini, niulize kwenye comment box hapo. Pia kama unapenda kujua kitu chochote kuhusu Android, kikomenti hapo, nitakusaidia kutengeneza video yako. Karibu tena.